Mwanzo yani abiria sijui kutokuamini, yani kutokuamini kwamba mimi naweza kuifanya hii kazi. Mwanzo ilikuwa ni changamoto, lakini sasa hivi namshukuru Mungu kidogo nawapata. Ninachowaomba, yani mtu yoyote anayoona akiona fursa aitumie, na kile atakachoona ni sahihi kwake kukifanya kitoke ndani ya moyo wake, yani kitoke ndani ya moyo. Akiona na uthubutu wa kukifanya na akakiweza akakimudu, basi akifanye, na naamini anaweza, basi atakuwa anaweza. Kuambia tu wasichana wenzangu, wakina mama wenzangu, tujishughulishe, yani tutafute fursa za kufanya, shughuli za kufanya. Yani mtu kile unachohisi kwamba ni sahihi na naweza nikakifanya, basi ni bora ukifanya ili kujiongezea pato hata katika familia. Hiyo nahisi itakuwa ni bora zaidi kwako kuliko kukaa tu nyumbani. Hata kama unakaa nyumbani unauza mandazi, hiyo si ndio shughuli ya kufanya pia, ambayo kwa yeye inaweza kumuingizia kipato.
Huyu dada kwanza ni mdada wa kipekee, kwanza yuko vizuri na ameonyesha nia ya kuwa dereva bajaji. Kwa sisi tokea ameingia au kuja kwake tumekuwa tumepata changamoto ndogo ndogo pale, lakini pia tunashukuru ushirikiano wake tokea aingie, abiria wamekuwa wakiwa katika changamoto, wakimwona dereva mpya, pia mama wanakuwa wengine wanadharau, wengine wanakuwa na msimamo, wanaojitambua, lakini pia kazi zinaenda. Dada zetu wa mitaani huko, mimi napenda waangalie kufanya jambo lenye maslahi pia kijamii, wafanye mambo ambayo yanawapendeza jamii yote kwa ujumla, hata kama ni kuwa dereva bajaji au dereva pikipiki kama alivyo huyu mama anavyoendesha bajaji, na wao wakiwa madereva bajaji pia tutaunga mkono kama tulivyomuunga mkono dada yetu hapa, tumempokea, tunampa ushirikiano kuhusu abiria pale tunapozidiwa na abiria, basi tunampigia simu yeye apate abiria. Basi tunaishi hivyo. Kwa hiyo kama anatokea mwingine tunamkaribisha.
Kama mtu mwingine, kama mtu wa kiume anavyofanya kazi, na kwa hiyo bado tunashirikiana. Kama tukienda kwenye gari tukipata abiria tunamuitia abiria, achukue abiria huyu, kaa naye kwenye bajaji, anafanya naye safari. Kwa hiyo ipo tu kama bodaboda, kama bodaboda. Rai kama mimi ninavyoona, kama mimi ikitokea kama kuna mtu mwingine, hata kama sio kwa upande wa mwanamke kuwa bajaji, hata kama atapata pikipiki, ana uwezo wa kuja tukashirikiana naye tukafanya kazi. Kama kuna mwanamke mwingine ana uwezo wa bajaji, ana uwezo wa kuja tukashirikiana naye akafanya kazi, kwa sababu hii ni kazi, haichagui tu kwa wanaume tu, hata kina dada, kina mama, kwa jumla tuna uwezo wa kushirikiana tukafanya kazi.